Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema Israeli iko vitani baada ya wanamgambo wa Palestina kufanya shambulio la kushtukiza angani na ardhini ukanda wa Gaza kwa kushambulia Israeli kwa roketi zaidi ya 5,000. Wapiganaji hao wamefanya shambulio linalotajwa kuwa kubwa zaidi baada ya miaka mingi kupita, huku baadhi ya wanajeshi wakiripotiwa kujipenyeza kwenye makazi ya watu katika ukanda huo wa Gaza. Tukimnukuu waziri mkuu wa nchi hiyo amesema kwamba tuko vitani, sio operesheni, sio kuongezeka kwa vita. Leo asubuhi Hamas ilitekeleza shambulio la kushtukiza la mauaji dhidi ya taifa letu na raia wake. Tumekuwa nalo tangu mapema asubuhi. Niliwaita wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, nimewaagiza kusafisha makazi yote waliojipenyeza magaidi. Operesheni hii inafanyika saa hizi. Wakati huo huo, niliamuru vita vya kulipiza kisasi kwa nguvu na kwa kiwango ambacho adui hakuwahi kujua. Huyo alikuwa ni waziri mkuu wa nchi hiyo ya Israeli Benjamin Netanyahu akizungumza muda mchache tu baada ya shambulio hilo ambalo limetekelezwa na wanamgambo wa Hamas, yes, wa Palestina hawa katika nchi hiyo ya Israel majira ya saa 12:30 ya asubuhi siku ya leo Jumamosi. Wanamgambo wa Hamas wamekiri kushikilia mateka watu zaidi ya 53, miongoni mwao wakiwa ni wanajeshi wa Israeli pamoja na raia wa Israeli. Wizara ya Afya ya Israeli imenukuliwa ikisema zaidi ya watu 100 wameuawa na wengine 1,000 kujeruhiwa. Naam, muda mchache baada tu ya taarifa ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, Israeli imejibu mapigo kwa kuishambulia Hamas na kufanikiwa kutungua kambi 17 za kijeshi za kundi hilo la kigaidi la nchini Palestina na kuharibu radio station, minara 11 ya radio station, na vifo vinaripotiwa mpaka hivi sasa ni vifo 198, vifo ambavyo vimeripotiwa na Wizara ya Afya ya nchini Palestina, huku watu zaidi ya 1,610 wakiwa ni majeruhi. Tutaendelea kukusogezea update nyingi kadri zinavyotufikia. Kwa muda huu ni kusihi tuendelea kusalia nasi Wisport TV kwa habari za uhakika. Bye bye.